Nishakwambia utamsikiliza Nay wa Mitego, utamsikia B2K, utamsikiliza afisa utamaduni ambaye ni Lumato. Moja kwa moja tuanze na Nay wa Mitego ambaye alikuwa na show hapa mjini Makambako, lakini ile show haikufanyika. Tumekuja kuona ameposti kwenye Instagram kwamba ile show imeshindikana kwa sababu ya BASATA kumnyima vibali. Yo Baba Yaga.
Shwari, niambie. Shwari, niambie. Shwari, niambie.
Bana Baba Yaga, Baba Yaga fresh mzee wangu, kama vipi? Unaongea na Gamidi hapa.
Niambie mzee.
Fresh kabisa. Tulitegemea show yako mjini Makambako, lakini show haijafanyika na umekuja kuposti Instagram kwamba BASATA wamezuia vibali vya show yako. Nini ambacho kimetokea watu ambacho hawajakijua pia?
Nadhani hilo swala mimi mwenyewe nimekutana nalo huko waandaaji, baada ya kufika waandaaji wakisema kwamba wamenyimwa vibali na BASATA. Ina maana BASATA wamepiga simu kutoka Dar es Salaam kuwapigia maafisa utamaduni wa hapo na polisi kwamba wasitoe ushirikiano wowote kwenye show yangu kuanzia kunipa vibali mpaka ulinzi na kila kitu. Hiyo nadhani mimi mwenyewe ikawa imenishtua kidogo, ikabidi nifuatilie nione kama kuna ukweli, kwa sababu sikujua kama kuna sababu yoyote ya mimi kuzuiwa kufanya show au kutengenezewa mazingira ya kutokupewa ushirikiano na show zangu zikashindikana. Nikafuatilia na bahati nzuri nikawa nimempata katibu wa BASATA na aka confirm kwamba kweli wao ndio wametoa hilo tamko kwamba mimi sitaki kupewa kibali cha kufanya show, lakini tulizungumza baadaye akatoa go ahead ya show iendelee, lakini baada ya muda kuna makubaliano tulikuwa tumekubaliana. Baada ya pale nikauliza sababu ni nini, akaniambia sababu ambazo niliona kabisa kiukweli hazikuwa na sababu ya mimi kuzuiwa kufanya show, kwa sababu sababu ya msingi aliyoniambia ni kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni, lakini wimbo wangu wa Amkeni mpaka sasa hivi tunavyozungumza wao walishaufungia. Sasa shida sijui ilikuwa iko wapi. Nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vilisababisha event yangu isifanyike ya Makambako pamoja na Njombe. Niwaambie tu mashabiki wangu, hii vyote vinatokea ni kwa sababu mimi nawasemea Watanzania, nawasemea wananchi ambao hawana sauti. Na hii ni moja kati ya njia za kutaka kunipunguza spidi, kuniziba mdomo nisiongee, lakini niseme tu hii mimi hainikatishi tamaa. Tutapambana kwa sababu hii ni nchi huru, na imani kwamba tuna uhuru wa kuzungumza, ijapokuwa wengine hawapendi kusikia ukweli. Tutapambana mpaka vitu vikae sawa, na niwaambie tu mashabiki wangu wa Makambako, najua walikuwa tayari kwa muda mrefu. Nalipambania hili kama ambavyo wanajua mimi ni mpambanaji, mimi ni mtu ambaye sikatagi tamaa. Nimekuwa front kwenye kupambania haki, kusema ukweli, kuwasemea wananchi, na hili ambalo linanihusu pia nitalipambania, litaisha na nitarudi Makambako na Njombe na tutafanya show, nitafurahi na wananchi wangu.
Wakati ngoma yako ya Amkeni imetoka, nakumbuka uliposti kwamba umeitwa na BASATA, inaonekana ukuitikia wito. Inaweza kawa ni sababu mojawapo ya wewe kuzuiliwa kupata vibali.
Kuto kuitika wito, kabla sijajibu jibu sahihi ya hilo swali, kuto kuitika wito inawezekana kusiwe sababu ya mimi kuzuiwa kufanya hizo show, kwa sababu mimi ni mwanachama wa BASATA. Pia wanajua jinsi ya kunipata. Alafu swala la wito, nikirudi kwenye jibu sahihi kwamba inawezekana ni kwa sababu sikuitikia wito. Mara ya kwanza wimbo ulivyotoka walinitumia barua ili tukakae tujadiliane juu ya muktasari wa wimbo huo wa Amkeni. Baada ya mimi kuto kuwepo na kuambia tupange siku nyingine, hawakunirudia. Kilichofuata, hatua iliyofuata, kesho yake wakaufungua wimbo bila kukaa chini na kufanya discussion yoyote. Ina maana walisha uhukumu, ina maana hapo wito ule unakuwa umeshakufa, ina maana hatusionana tunaenda kuzungumza nini. Na mimi nikaendelea na shughuli zangu. Cha ajabu ndio hiki ambacho nimekutana nacho baada ya kufungiwa au kukataliwa kupewa vibali kwenye show zangu hizi mbili.
Wao wanasema wimbo wa Amkeni una tatizo gani?
Hatukuwahi kukaa tukadiscuss, ndio hapo tulikuwa kwenye process za kukutana ili tujadili, na wenyewe wakakaa wenyewe wakafanya maamuzi yao binafsi wakaufungia.
Kwani umetuambia kwamba mwanzoni kwamba ulifanikiwa kufika kabisa Makambako, eh?
Jana nilifika na nimerudi Dar leo, yani nimeingia kama dakika 3 tu zilizopita.
Nilikuwepo, nishafika eneo la tukio kabisa, nilikuwa Makambako, nimefika mpaka Njombe, so nilikuwa nishafika eneo la tukio. Unajua mimi nikiwaga na show kama hivyo napenda kufika siku moja kabla ya show.
Naamini ya kwamba mashabiki wa mziki wako Makambako na Njombe walikuwa na hamu sana na wewe, una neno gani la kuambia pia?
Niwaambie tu kwamba nitarudi kwa sababu wao ndio mashabiki wangu, wao ndio wamefanya mimi niweze kutoka Dar es Salaam na kuja Makambako kwa ajili ya kuenjoy nao. Niwaambie tu hili limeingia changamoto na ni moja kati ya sehemu ya kazi zangu. Kazi ya kuwasemea watu, kuwapambania wananchi always zinakuwa sio nyepesi, changamoto zitakuwa ni nyingi. Nitalisolve hili na nitarudi kuenjoy na kuimba na mashabiki wangu. Na niwaambie tu mashabiki wangu kwamba tumeshindwa kuonana hii wiki iliyopita, siku ya jana Jumapili, lakini tutaonana very soon. Na sababu iliyofanya tushindwe kuonana ni kwa sababu mimi nimekuwa mstari wa mbele kuzungumza shida za wananchi, kuzungumza changamoto zao, kuwasemea. So tutaonana na tutakuwa pamoja na nina imani tutaenjoy. Maybe pia hata Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kufanya hili swala likaelishwa tulipeleke mbele.
Ina maana haujawaza kufanya mziki wa mabadiliko, yani ubadilishe aina ya mziki ambao unafanya ukafanya mziki ambao upo kwenye trending na kuachana hizi ngoma za kiharakati ambazo zinafanya Nay anagombana na serikali yake.
Si kiukweli kabisa niseme dhamana niliyopewa na wananchi wangu licha ya changamoto nyingi sana ninazozipitia, ni dhamana kubwa sana, na mimi niseme tu natambua ile dhamana wamenipa mashabiki wangu, watu wangu wa mtaani, najua ni kiasi gani wanani trust. So sitaki kuvunja hiyo trust, sitaki kuwaondoa hiyo imani ya wao kuniamini mimi. Bado nitaendelea kufanya hiki ninachokifanya, bado nitaendelea kuwasemea, bado nitaendelea kusimama pale ambapo wanataka wao mimi nisimame. So kwangu mimi swala la kubadili design ya mziki kwangu sio kitu cha msingi sana kwangu, kwa sababu mimi nafanya mziki wa kila aina. Wao wanajitahidi saizi kufanya fanya, lakini mimi huwa nachanganya, na ndio maana nakuwa na vitu vingi sana kwenye show zangu tofauti na wasanii wengine. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wangu wasio na wasiwasi, wasio na wasiwasi. Sina time ya kuchange. Nikichange basi nimeswitch tu kidogo kwa ajili ya biashara hii, tukutana kwenye show turuke, tupige message zetu, tupeane ujumbe, pia inabidi tucheze, inabidi tu show iwe na ladha tofauti tofauti, lakini bado nitastick kwenye point yangu ya msingi ambao watu wanataka kusikia.
Umekuwa kila ukiachia ngoma za design kama ya ngoma ya Mkeni, basi naona pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaziposti nyimbo zako kwenye akaunti zao, na nataka kufahamu pia uhusiano wako na Chadema pia.
Mimi moja kati ya vitu ambavyo nishawahi kuvizungumza kwamba mimi sina chama, mimi ni mwanamuziki. Hata viongozi au taasisi za kiserikali zinazoamua kupambana na mimi kwa ajili labda ya kutaka kunifunga mdomo, nisifanye ninachokifanya, wajue kabisa wanayetaka kumfunga mdomo, anayepambana naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye aliamua kuwa sauti ya wananchi walalahoi ambao hawana pa kusemea. Ukitaka kunishusha, ukitaka kunirudisha nyuma, ukitaka kunikwamisha, ujue kabisa unapambana na msanii, unamkwamisha msanii ambaye sio mwanasiasa. Mimi sijawahi kuwa na kadi ya chama chochote. Mimi sio Chadema, mimi sio CCM. Wimbo wangu ukitoka ukikupendeza yoyote unaweza ukaposti. Umenielewa? Hao unaowasema Chadema huwa wanaposti labda kwa sababu vitu ninavyovipambania na wao katika harakati zao za kutaka kuingia madarakani ndivyo wanavyoviongea. Maybe. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kupinga nikasema fulani usiposti wimbo wangu. Yoyote anaruhusiwa kuposti wimbo wangu anapohisi ni wimbo ambao una mantiki kwenye maisha yake, kwenye jamii nzima, kwa nchi yetu pia naweza kusema hivyo. So mimi mahusiano yangu na wao labda ni pale wanapoona wimbo uko positive upande wao wana support, umeelewa, wana posti, na sijawahi kumpigia mtu bwana nipostie huu wimbo watu fulani wanaposti. No, mimi siko hivyo na sifanyi hivyo. So mwisho wa siku ni kwamba ni wao wakihisi huu ni wimbo ambao unawagusa wao wanadili nao, so iko hivyo.
Na ngoma za design hizo mara nyingi hazipati airtime ya kutosha redioni, na Kuna radio hazigusi kabisa, yani haipigi kabisa. Kwako unaichukuliaje hiyo?
Nilishazoea hiyo miaka mingi sana, kwa hiyo haini stress, hainiumizi kwa sababu tayari huku mtaani ambako inaenda ndiko hata radio ikipiga tunataka muziki ufike mtaani, kwa sababu ndio wasikilizaji wa radio. Kwa hiyo ukipata connection nzuri na njia nzuri ya muziki wako kufika vizuri mtaani, sometimes hata bila kutumia media, inakuwa ni shida moja kubwa sana ambayo unaweza hata usipate shida kwenye kazi yako. Kwa mfano mimi situmii nguvu kubwa siku hizi kupushi muziki wangu, wananchi walishanipitisha, wanajua jinsi ya kupata muziki wangu, wanajua jinsi ya kusambaziana muziki wangu, so situmii nguvu kubwa sana na sitaki kuwasumbua watu wa media kwa sababu nilishapata direction nzuri ya kufanya muziki wangu ukafanya vizuri sana huko mtaani bila kupitia media, ijapokuwa media still tuna naitegemea, lakini pale wanapoona wao ni nyimbo ambazo zinakuwa na changamoto kwao, sio lazima wazipige. Na ndio maana nishawahi kusema mara kadhaa kwamba mimi sijawahi kukaa nikailaumu media yoyote kutokupiga wimbo wangu, kwa sababu kila mtu anaangalia kesho yake, umeona. Mimi kwangu nimeamua kuchagua kuwa sehemu ya maskini wenzangu. Mimi Mungu amenijalia kipaji na nimekuwa na sauti, naweza nikazungumza watu wakasikiliza wakaelewa. Nimeamua kuwa sauti yao. Huku ndiko sahihi, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ni mwema zaidi, amenitengenezea njia rahisi sana ya kuwafikia hawa wananchi ambao wananiamini, wananisikiliza na wanaamini mimi ni sauti yao, na wanasema sauti ya watu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na ndio maana maybe mpaka leo bado naendelea kufanya.
Ulituambia kwamba kuna wito wa pili tena ambao umeupata. Je, kwenye huu wito wa pili umeenda kuitika?
Huu ni katikati ya maongezi katika kipindi ambacho tulikuwa tuna discuss jinsi ya kufanikisha show hizo mbili. Kuna makubaliano tukawa tumeingia. In short, kesho pia nitazungumza ni nini kinaendelea. Niwaambie tu wananchi wangu wa mtaani, wa mashabiki wangu, mimi ni rais wa kitaa, mimi ni president. Napitia changamoto kiume kama kiongozi wa watu wangu wa mtaani, sometimes vitu vingine nakomaa navyo kimoyomoyo, lakini kesho nitawaambia kuna changamoto zaidi ya hii ya kufungiwa wimbo au kufungiwa show ambazo nazipitia huku chini, but tukijaliwa uhai kesho nafikiri nitazungumza pia jingine kubwa ambalo nalipitia kupitia hawa ambao hawataki kusikia nafanya nini, but nina imani watu wanapenda ninachofanya. Tutafanikiwa, tutatoboa na kila kitu kitakaa sawa.
Kwa kukamilisha, uliposti kwamba kuna wimbo mpya ambao unakuja. Lini watu wataupata huo wimbo?
Panapo majaliwa next week nadhani nitakuwa na release wimbo mpya, hii exclusive kabisa. Niwaambie tu mashabiki wangu wa kitaani, machizi wangu, makamanda wangu, watu wangu, Mr. President, Mungu akijali ya next week tutakuwa tunaendelea pale tulipoishia, so get ready.
Okay, jambo la kukamilisha.
Bwana, watu wangu wa Njombe, Makambako, niwaambie tu sorry kwa kilichotokea, lakini hizi ni changamoto tu ambazo napitia. Rais wenu, mchizi wenu, kamanda wenu, yote hii ni kwa sababu ya vile ambavyo nazungumza kwa ajili yenu. So tuendelee kuombeana na pambana na hili kwa ajili ya kulisolve, ili tuendelee kuenjoy, tuendelee kukutana na kufanya kazi zetu kama kawaida, kwa sababu always napenda kuwaelewesha hata viongozi wetu kwamba kila ninachokifanya ni kwa ajili ya kuwasaidia wao kazi yao juu ya wapiga kura wao. So mimi nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi wanaoyapitia, wanaotaka yarekebishwe. Kwa viongozi walio madarakani wanatakiwa kuchukulia positive ili wasolve hivyo, na itakuwa ni simple the next time wakirudi kwa ajili ya kuomba kura kwa watu wao. Niseme tu mashabiki wangu nawapenda sana. Njombe, Makambako, soon tunaonana, nipo kwenye kupambania hii changamoto kuisolve
Mi nashukuru kwa time yako.
pamoja.
Oh yeah, hilo tumekamilisha kwa upande wa Nay wa Mitego. Nikwambia pia kuna Lumato pamoja na B2K. Lumato ni afisa utamaduni wa halmashauri ya mji wa Makambako, kwa hiyo atasikika pia.
Mahojiano kwenye Zero Planet.
Niambie mwanangu, niambie.
Mahojiano na mastaa Bongo.
Sitaki kuongelea kwenye interview yangu.
Ya, huo ndo ukweli, nimejibu mwenyewe.
Mahojiano na mastaa Bongo.
Ya video inatoka anytime, bado tunaweza kuchukua.
Nimefanya hii nyimbo kabla ya yeye kutoa hiyo nyimbo yake, wala mimi kujua lolote.
Hii kwanza bikra,
Mahojiano na mastaa Bongo.
Hili vazi lilikuwa linavaliwa karne ya 17 kwa watu ambao wanafuatilia fashion.
Planet, mahojiano na mastaa Bongo, ngoma zao, maisha yao, skendo, ngoma mpya na stori za hapa na pale.
Oh yeah, tumempata Lumato, kaka Lumato.
Niambie.
Eh bana, heshima yako bro.
Habari ya kazi na.
Safi, ni mimi ndugu yako Gamidi.
Ya mji wapi maeneo?
ICFM hapa, ila nataka tuzungumze kidogo.
Karibu sana.
Ni kuhusiana na ishu ya Nay wa Mitego, maana tumeona anatakiwa kufanya show hapa Makambako.
Ndio.
Lakini inasemekana kwamba mligoma kumpatia kibali cha yeye kufanya show hapa mjini Makambako. Kwanza kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Ya, ni kweli. Ni kweli hilo scenario ipo. Hapa sisi juzi Ijumaa.
Yes.
Tuliletewa barua mchana. Tuliletewa barua mchana kutoka Baraza la Sanaa la Taifa ikitutaka kutoa kibali chochote kwa msanii Nay wa Mitego katika halmashauri ya mji Makambako na halmashauri ya wilaya ya NJOMBE, ya mji ya nani NJOMBE, ya mji NJOMBE, mpaka atakapomaliza tofauti zao kati ya yeye na BASATA. Ilikuwa ni hivyo.
Tofauti gani hizo?
Sijajua, siwezi kusema kwa kweli kwa sababu sijui nini ambacho kilikuwa kina nani, kwamba mpaka atakapowasiliana na BASATA aweze kumaliza matatizo nani tofauti zao.
Okay,
jua ni nini. Tulipewa tu amri tufikishe barua kwa polisi pamoja na kwetu basi, na tukatekeleza hilo.
Sawa sawa, nitaka kujua hilo, nashukuru pia kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Oh yeah, huyo ni afisa utamaduni wa halmashauri ya mji wa Makambako anaitwa Lumato. Nadhani utakuwa umempata vizuri kabisa pia. Bado Starbit Boy B2K.
Walete.
Walete!
Mahojiano kwenye Zero Planet.
Niambie mwanangu, niambie.
Mahojiano na mastaa Bongo.
Sitaki kuongelea kwenye interview yangu.
Ya, huo ndio ukweli, nimejibu mwenyewe.
Mahojiano na mastaa Bongo.
Ya video inatoka anytime, bado tunaweza kuchukua.
Nimefanya hii nyimbo kabla ya yeye kutoa hiyo nyimbo yake, wala mimi kujua lolote.
E bana fresh, tumempata Starbit Boy Kinyunyu. B2K ukiwa ni mkurugenzi wa Starbit na ulikuwa umeandaa show ya Nay wa Mitego mjini Makambako, lakini ile show haijafanyika kisa kibali B2K.
Ya, ilikuwa hivyo kwa sababu ugumu ulikuja, tulianza matangazo vizuri, lakini ugumu ulikuja pale ambapo naenda kuchukua kibali. Nilipoenda kwenda kuchukua kibali, nikaambiwa bwana, vibali vya kumhusu Nay wa Mitego tumesitishwa kidogo kuvitoa. Nikauliza kwa nini, akasema wamepata maagizo kutoka BASATA, kwa hiyo hawawezi kunisaidia kwa chochote. Basi ikabidi nimrudie msanii, nilimrudia msanii akasema mimi pia nilipigiwa simu nirudi, japo hizo taarifa zimetolewa kwa Makambako na NJOMBE tu, kwa sababu siku ile pia alikuwa na show Madibira na alifanya vizuri kabisa, na kibali alimpa bure. Kwa maana yake na ilipigwa simu kwa Makambako, sio kwa mkoa tu wa NJOMBE.
Kibali cha nini tena B2K wakati pale ni night club?
Kibali kwa cha matangazo tu mtaani.
Okay, na vipi kuhusiana na hasara? Najua show inavyoandaliwa inatumia fedha pia.
Gharama ni kubwa, gharama ni kubwa, na tulikuwa tumeandaa kila kitu, na kumbuka siku ambao sisi siku tunapata kibali ilikuwa kama kesho ndio show zianze. Kwa hiyo tumeshatengeneza matangazo kiacha ya redioni, mtaani, lakini pia tumelipa venue, tumelipa muziki. Kwa hiyo tumefanya vitu vingi na gharama kiukweli zimepotea ni kubwa, lakini tunamwomba tu Mwenyezi Mungu tukiruhusiwa kufanya kazi basi na imani tu watatupa support kubwa kusudi gharama pia zirudi.
Kupitia hili umejifunza nini?
Nadhani kwanza unajua mimi kwenye kazi changamoto kawaida. Zinatokea changamoto. Kwa hiyo cha kwanza tunaongeza confidence kwenye ufanyaji wa kazi. Na kuhusu mambo ya BASATA mimi nilitegemea kitu ambacho kitakuwa kizuizi zaidi, labda kama tungepata barua kabisa ya confirmation ingekuwa nzuri sana ile kuliko ile ya kupigiwa na tu simu kama bwana tusitishe show fulani, tusitishe show fulani, kwa sababu unajua unakuwa umeshatumia gharama nyingi alafu kitu kinatokea tu ghafla. Nilijaribu kupiga simu kwa baadhi ya viongozi wangu wanisaidie, lakini wote waliniambia hilo swala limetoka kule juu, kwa hiyo hatuna msaada wowote. Lakini nashukuru walinipa ushirikiano, kuniambia tu kweli kwamba bwana, hili swala halina uwezo wowote wa kuwezekana, kwa hiyo kama ni hasara umeingia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia moja kati ya hatua ambazo labda itakiwa nipitie, lakini najua tu mambo yatakuwa sawa mbeleni.
Ongea na wadau wenu wa burudani tukamilishe mzee.
Niwaombe tu radhi mashabiki ambao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuja kuenjoy, wao wanajua sisi tunaandaa show za uhakika, lakini Kwenye kazi changamoto ni kawaida. Kwa hiyo tunawaombe radhi na niwaambie tu show zitarudiwa, wawe na amani, tuko tunaweka mipango sawa.
Asante kwa time yako. Eh bana, fresh.
Bana pamoja.
Yeah, pamoja sana. Tumekamilisha pia na B2K, nadhani ni time ya DJ Jose Maseko na tumekula dakika hapa. Lakini so Dennis kesi mzuka nange leo ilikuwa imejaa mno au vipi bana? So utulie hivyo hivyo.
Nye nye nye, yani dunia ya sasa.